Maana ya neno team, ile T ya kwanza ni together. Mnapomark kila mmoja anakuwa ni mlinzi wa mwenzake. Bwana chukua huyo katika ile game perfect, yani naweza nikasema mchezo mzuri sana ambayo alionyesha Ayubu Lakred. Ndio maana watu wanakwambia usimkatie mtu tamaa. Asilimia kubwa watu wengi sana Ayubu Lakred waliona huyu hapa mbona uwezo bado, lakini ile game kaonyesha, umeona ndani ya kipindi cha kwanza kafanya ile face to face 1v1, yani ile on target.
Ndio. Mmepigwa.
Kipindi cha kwanza katoa on target tatu. On target ya kwanza ni ya Junior Bully Sambul, kapiga kasevu. On target ya pili ni penalty ya pili, alafu on target tena ya tatu nafikiri ni huyo huyo Junior Bully Sambul alipiga kichwa akadaka. Kiwango kikubwa, kiwango bora zaidi, lakini nilipenda sana utulivu wake na taratibu. Ndo tunaanza kuona huu sisi katika mpira sio kitu kigeni. Kibu Dennis alipokuwa anacheza kipindi cha nyuma, bila shaka watu walikuwa wanasema Kibu Dennis kwa nini anacheza hivi? Lakini mtu ukiaminiwa, ukiwa majukumu kama Ayubu Lakred amecheza vizuri. Kwa hiyo Ayubu, kila mtu kaisha mpanga mtu yule. Sasa wale watu wawili, ile pale tuliofeli ni kwamba ile ni dakika ya mwisho, yani jioni, Kabombe anakwambia jioni, Ahe, ilikuwa inatakiwa sasa kila mmoja aje wapi?
Watu wanaanza kuondoka.
Golini huko kuja kufanya marking. Ndio maana unaona Moses Phiri alikuwa mbele, hakuja kufanya marking. Baleke alikuwa mbele, hakuja kufanya marking. Kwa hiyo ndio maana ukakuta tumefanya nini? Tumeadhibiwa dakika za mwisho. Yes. Kwa hiyo kosa kubwa la hiyo game ilikuwa ni hiyo hilo hilo moja, close marking. Lakini kwa mpira nimependa sana, watu wameachiana, watu wamecheza, hamna tena ile mfumo wa kuzuia unazuia, hapana. Ndio maana nimekwambia hii game ya Simba Sports Club na Wydad Athletic Club kwangu mimi ndani ya mwaka mzima, yani katika nani, mimi kwangu naona ndiyo mechi bora, mechi bora, mechi bora zaidi.
Kuna matumaini gani mpaka sasa hivi ya kufika kwenye robo finali kama Simba?
Yes. Hilo hapo ni swali ambalo nakutana nalo sana, kila mtu anasema bwana hao ndo Wahindi, salimia chumbani. Namwambia hapana, hesabu bado kundi, yani ukihesabu tu kwa kuangalia kwenye makaratasi, kila hesabu bado inawezekana. Yani unaona kabisa Simba ana nafasi, Wydad ana nafasi, ASEC Mimosas ana nafasi na Jwaneng ana nafasi. Kila mtu unaona kabisa hapo ana nafasi. Kwa hiyo sasa ukiangalia katika hesabu za makaratasi kama kila mtu ana nafasi, kwa nini timu yangu niseme haina nafasi wakati ukiangalia kabisa pointi zinaruhusu? Kwa hiyo hapa ndio tutacheza ule mchezo unaitwa tukiwaki. Unajua mchezo wa tukiwaki ndio inaanza kutumika sasa, na itaanza kutumika tarehe 19 Benjamin William Mkapa. Yaani hesabu za tukiwaki ni hizi: tukishinda wakifungwa, ndo tukiwaki hiyo. Na hizo hesabu ndo tulizicheza msimu uliopita.
Tukishinda
Wakifungwa, wakidraw, sijui wakishinda wengine, ndio hesabu za tukiwaki. Kwa hiyo ndio hesabu ambazo tulizofuzu robo fainali msimu uliopita. Ndani ya mechi mbili Simba ilikuwa inaburuza mkia. Kama sasa hivi Simba ni ya mwisho. Lakini haya maisha ya mpira unaweza ukakuta ni kama gwaride, ukisikia nyuma geuka, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Kwa hiyo nafasi bado ipo ndugu yangu.
Bwana, unaambia vipi mtani, kwa sababu ukiangalia timu zetu zote mbili ambazo zimefanikiwa kwenda kwenye hatua za makundi, ambao ni Simba pia na mtani wako Yanga, ambao bado mmeshikilia mkia katika makundi yenu na wote mkiwa mnaongoza kwa pointi 2 na kupoteza mchezo mmoja kwa kila mmoja mmoja na draw kwa mechi mbili. Je, pia na wewe unaangalia vipi watani wako katika kukimbilia hizo mbio za kwenda robo finali?
Haya mashindano ya kimataifa, mashindano ya kimataifa kwanza kuna motisha fulani inayotoka serikalini ya goli la Mama Samia Suluhu Hassan ameweza sana kuona kwamba Hizi mechi za kimataifa ni mechi ambazo tunazitaka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaweka nini? Motisha nzuri ya goli la mama.
Ndio.
Sasa unaona hapa goli la mama linapokuwa gumu. Niliwaambia watu CAF Confederation Cup na CAF Champions League si sawa. Yaani kwenye Confederation timu inashuka daraja, unaenda unajipigia nje ndani. Sasa huku CAF unaona jinsi ngoma inavyokuwa ngumu. Ndani ya game tatu hakuna mtu hata mmoja ana goli la nani? Goli la mama.
Goli la mama.
Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa motisha ya goli la mama shilingi milioni 10. Hilo ni kitu kimoja kizuri mno, kizuri sana. Na hilo pia naweza nikasema nampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Apewe maua yake. Ndio.
Yes, kwa sababu unaona kabisa kila timu bwana, fanyeni juhudi ili mradi mshinde tu. Maanake mkitoka moja moja hilo alipo, ili mradi mshinde. Unaona sasa mechi za kimataifa zinapokuwa ngumu, lakini ingekuwa sasa Confederation Cup, kombe la loser lile, ungeona goli la mama ni kubwa. Lakini all in all, kuachana na hivyo, jinsi Simba jinsi ilivyo kwenye kundi lake, ukija ukiangalia na mtani wangu wazee wa mwiko uliopo nyuma, bado kila mmoja kwenye makaratasi anaonekana na nini, ana nafasi kwenye makaratasi, kila mmoja anaonekana na nini, ana nafasi.
Nafasi. Ana nafasi.
Sasa hapo kuna side mbili, kuna kuongelea mpira kisoka na kuna kuongelea mpira kishabiki.
Tuongee kisoka.
Aha, kisoka bado narudi kule kule, kila mmoja ana nafasi, hakuna ajuae siku ya kesho, hata mtunzi wa kalenda. Kwa nini naweza nikakwambia ana nafasi katika kundi lao?
Ndio.
Wa kwanza ana pointi 5, wa pili ana pointi 4, wa tatu ana pointi 3, wa nne ana pointi 2. Kwa hiyo jinsi Simba atapocheza mfumo wake wa tuki waki binafsi na nani na mtani naye ni vile vile kwamba tuki waki, yani Medeama anakuja na yeye lazima aseme tukishinda, alafu haiachi hivyo hivyo.
Na mtani pia acheze tuki waki. Ndio.
Haiachi hivyo hivyo, anasema tukishinda, alafu na yeye anamalizia
Waki.
wakifanya nini. Lakini kwa mtani ushindi wa aina yoyote, matokeo ya aina yoyote ya ushindi yatampeleka kuwa nafasi ya ngapi? Ya pili. Bado mechi bado hazijaisha. Kwa hiyo bado makundi yote yanaonekana nini? Bado yanaonekana yapo wazi, kila mmoja anafanya nini? Anakuwa ana nafasi, unaona. Kwa hiyo naweza nikasema kila mmoja anaweza akafanya nini? Akazichanga karata zake vizuri. Naweza nikatoa ushauri kwa mtani ili maanake wanatakiwa wajifunze kutoka kwetu.
Ya unaweza kutoa pia.
Kwa hiyo sasa sisi tunawapasulia hii hapa.
Ndio.
Kocha wao aache uoga. Mechi ya Medeama ilikuwa ni mechi nyepesi kwao, analeta uoga wa kuweka back three.
Ndio.
Unaweka back three, utaweka back three kwenye mechi kama Al Ahly. Medeama unaogopa, unaogopa kweli Medeama
Lakini Medeama sio timu ndogo.
yani ukishaingia CAF Champions League ile hatua 16, kama ni UEFA wanasema 16 bora, hiyo sio timu ndogo, ni timu kubwa, lakini unaangalia wazoefu.
Yeah.
Ndio maana hata nani ilivyotoka nini ile iliyotoka makundi yalivyotoka, jinsi kundi la mtani lilivyo, yani lilivyotoka ndio vile vile lilivyokuwepo hatua ya kwanza, ndio vile vile lilikuwepo hatua ya pili, ndio hivyo hivyo mpaka sasa hivi hatua ya tatu, hatujui ya nne na tano na sita itakuwaje. Lakini katika makundi kuna mtu anaitwa title contender. Yani title contender unaangalia yupi ambaye ana nafasi kubwa, japo mpira unachezwa uwanjani, yupi ana nafasi kubwa ya kwenda kuchukua nini, ya kwenda kuchukua yani ile kundi kuongoza, yupi ana nafasi kubwa kuchukua nafasi ya pili. Umeona hapo, unanisoma hapo jinsi ninapomaanisha.
Ndio.
Kwa hiyo katika kundi la mtani tukawa tunaona kabisa title contender National Ahli, alafu wa pili tukawa tunaona kabisa ni Medeama.
Ile hali.
Kwa nini? Rank za CAF.
Wapo juu. Al Ahly ni klabu kubwa, ukiacha Madrid ni inapata Al Ahly kwa makombe mengi duniani. Uwekezaji wa Al Ahly ni bilioni 78. Ukija kuangalia mafanikio ya mchezaji mmoja mmoja, mishahara ya wachezaji kulipwa tofauti. Kwa hiyo yule unamweka title contender. Wa pili unamchukua Medeama. Medeama tayari unamchukua, ni klabu ambayo imefanya makubwa CAF Champions League kupitia CAF, pia yupo kwenye nafasi za juu. Unamweka title contender namba 2. Mtani bado unamweka sasa huyu namba 3. Kwa sababu gani? CAF, rank ya CAF bado. Kwa hiyo Medeama ni kama mnyonge, kama underdog makundi ila anapokuwa anatoka. Ndio the same kwenye Simba. Unaona yani alipotoka tukasema hapa ni Wydad Athletic Club Simba. Lakini mpira sio kuzungumza, mpira ni wapi? Uwanjani. Sasa bila shaka umeona. Yani uwanjani umeona kila mmoja. Sasa hivi unaona hadi Jwaneng Galaxy watu nitachukua huku na huku, unaona ngoma ngumu. Mtani alisema Medeama nitachukua huku na huku, ngoma ngumu. Kwa hiyo makundi yako open, kila mmoja ana nafasi, kwa hiyo kila mmoja aweze tu kuzicheza karata zake vizuri. Yeah. Yes.
Unazungumziaje Kanuti kukosa mchezo ujao?
Mchezo ujao si Kanuti tu atakosa. Atakosa. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Yahya Jabrani alikuwa anacheza defensive midfielder wa Wydad Athletic Club. Pia na Sadio Kanouté atakosa kwa sababu ya kadi tatu za njano, kwa sababu wote wamepewa mfululizo, yani ya kwanza, yani mechi ya kwanza walipewa njano, ya pili njano, ya tatu njano. Na mashindano haya ukiwa na kadi tatu mfululizo, so mpewe kadi moja ukastop, mfululizo, bado pengo unaliona, kila mmoja na mchango wake. Lakini kwa napoona mimi Kanuti anakuwa sio pengo kubwa sana, kwa sababu kuna mtu wa kuziba namba yake, Mzamiru Yasin Saidi Selemba bila shaka. Lakini kwa wale jamaa Wydad Athletic Club, I say yule jamaa ni hatari, Yahya Jabran. Lakini katika ile game kulikuwa kuna wachezaji wawili hawakucheza. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Zola, beki namba 5, alafu kuna mwingine alikuwa anaitwa Jalal Daud, hawakucheza. Sijui imekuwaje, labda na kiwango nacho waga kinapanda na kushuka. Kwa hiyo pengo lake litazibwa na Mzamiru. Bila shaka tutaona mchezo mzuri sana, na ninakwambia tarehe 19 hapa, hii ndio game ukisikia do or die, hii ndio game ya hatma. Yaani unajua hapa robo finali yangu mimi na imani timu yangu mimi inafuzu.
Ndio hapo.
Na inafuzu vipi?
Ndio.
Tarehe 19 ile mechi ndio ya do or die, ndio ya finali. Sasa tunafanyeje? Kila mmoja sasa, kama wewe ni mtu wa msikitini nenda msikitini, kama wa kanisani nenda kanisani, kama wa mizimu nenda mizimu, kama ni mtu wa chumba cha nne, yaani kila mtu acheze kwenye pati yake.
Kwa nafasi yake ili mradi tupate matokeo.
Kama ni kiongozi cheza pati yako, kama ni mchezaji machozi, jasho na damu kama game yao kule. Kwa hiyo hii game tunaitaka sana. Kwa hiyo nashauri vipi? Nashauri club yangu, hii game ni game ambayo promo ianze mapema, alafu viingilio viwe rafiki, ili hii game tunahitaji watu, tunahitaji kufuzu, na kufuzu kunahitaji watu, hamasa, kushangilia kwa kila mmoja, ili tuweze kufikia hatua inayofuata ndugu yangu.
Bane, la mwisho ni kwamba mechi ya tarehe 9 Chama alianzia nje na mashabiki wengi wamejaribu kuzungumza kuhusiana na hilo.
Yes.
Wewe unalionaje kwa upande wako?
We have to respect professionalism. Yaani ukiwa unajua hili neno halitakusumbua kabisa. Yaani unapaswa kuheshimu taaluma. Leo hii bodaboda ya hapa mimi sijui kuendesha, alafu mimi nimpangie sasa huyu dereva bodaboda, nimwambie bwana naomba tunapigiana, yeye ameshajua clutch inakanyagwa wapi, nini inakanyagwa wapi, alafu mimi ambayo sio professional yangu sielewi, nianze nimfundishe mtu taaluma yake.
Sisi hatutakiwi kumfundisha mtu taaluma yake. Sisi tunaangalia mchezo kulingana na jinsi ambapo tunapouona. Kocha ndiyo kila siku hawa watu wanao mazoezini. Nakumbuka Benchikha interview ya kwanza kabisa anapokuja Simba, kama unakumbuka alisemaje? Nitampa nafasi mtu ambaye anafanya nini? Anawajibika mazoezini kwanza, ambaye atanishawishi, ambaye ataniimpress, ndio nitampa nini? Nafasi. Yes. Kwa hiyo sasa kupitia scenario hiyo kocha ndiyo anajua kila kitu. Huyu nimpe nafasi, huyu anastahili kuanza dakika zote, huyu anastahili kuingia sabu. Na tusiingie kwa wale washabiki wenye mkumbo kwamba kuna mshabiki mmoja alinichekesha msimu uliopita, Robertinho alimtoa Chama, ilikuwa mechi ya kama sijakosea ni Mbeya City, akaingia Sakho akafunga goli la mbali kabisa. Huyo mshabiki akasema Robertinho alisema kwamba je, kocha aingie kwenye mfumo wa Chama au Chama aingie kwenye mfumo wa Robertinho? Da, nilivyosikia hilo neno nilicheka sana. Unajua nilicheka nini? Ni mtu ambaye haelewi mpira. Mpira haupo hivyo. Mpira kila mtu ana majukumu yake. Kwa hiyo majukumu ya kocha ni kusimamia mazoezini, kumjenga mchezaji mentality ya kimwili na kiakili kwa ajili ya mchezo, na mchezaji anayoshawishi ndio anampa nafasi. Kwa hiyo kama ukimuona anapewa nafasi nusu, basi kocha bado hajamuimpress 100%. Kwa hiyo ukimuona kocha anampa mtu nafasi 100%, basi ujue amemuimpress. Kwa nini hajamtoa Ayub Lakred? Kwa sababu kile kitu ambacho alichokuwa anakitaka kamuimpress, kamshawishi. Kwa hiyo ndo maana akamwacha. Kwa nini Kibu Denis hajamaliza mechi? Kwa nini Onana hajamaliza mechi? Unaona kabisa kuna mechi ameanza kwa kasi. Saido Ntibazonkiza ameanza kwa kasi. Baadaye upepo ukawa unafanya nini? Ukawa unapungua. Na kama kocha, hata sisi ambao tunaoangalia tunasema hapa huyu sijui kocha labda mwalimu naye ana mapendekezo yake, hem tuangalie itakuwaje. Unakuta anamtoa yule mchezaji ambaye mwenyewe uliona yeye hata huyu amechoka. Kwa hiyo hayo ni maamuzi ya kocha, na tusimuingilie kocha kwenye majukumu yake.